Marekani imekosoa Iran kwa jaribio lake lililoshindikana la kurusha satellite yake. Maafisa wa Iran wanasema jaribio hilo lilishindikana wakati roketi iliyobeba satellite kushindwa kufikia mwendo kasi kamili utakaowezesha kuifikisha katika orbit. Iran inasema jaribio lake hilo la programu zake za satellite hazihusiani na masuala ya kijeshi na litaendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema jaribio hilo la Iran linakiuka azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 2015 linaloitaka Iran kutojihusisha na teknolojia ya makombora ya masafa ya mbali kwa miaka 4. Vikosi vya usalama vimemkamata mchungaji na mwanaharakati wa kisiasa Evan Mawarire nyumbani kwake katika mji mkuu Harare leo hii, wakati ambapo maandamano ya nchi nzima yanafanyika na kuingia siku ya tatu na ya mwisho. Beatrice Mtetwa ambaye ni mwanasheria wa Mawarire amewaambia wanahabari kwamba polisi wanashutumu kwamba amechochea ghasia kupitia mtandao wa Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Mawarire aliandika ujumbe na kuweka video mbalimbali katika mitandao ya kijamii kupinga utawala wa muda mrefu wa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe mwaka 2016 ambao ulizusha maandamano makubwa yaliyoitwa bendera hii na kuwa vuguvugu la kupinga serikali. Polisi wa Australia wamesema leo kwamba wafanyakazi wawili wa shirika la ndege la kimataifa wanashikiliwa kwa kushutumiwa kuingiza dawa za kulevya aina ya heroin yenye ubora wa juu katika mji wa Sydney na Melbourne, ikiwa ni sehemu ya mtandao mkubwa wa usafirishaji wa dawa za kulevya. Wafanyakazi wa shirika la ndege la Malindo na wengine sita walishikiliwa na wanausalama mjini Melbourne. Polisi wanashutumu genge la dawa za kulevya la Vietnam lenye makazi yake mjini Melbourne kuingiza dawa za kulevya zenye ubora wa juu zinazokadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 14.4 kutoka Malaysia. Eneo maarufu kunakofanyika maonyesho ya sanaa za jukwani jijini New York, Broadway, lilizima taa zake hapo jana, ikiwa ni sehemu ya kutoa heshima kwa msanii wa kipindi kirefu wa uchekeshaji katika maonyesho hayo, Carol Channing. Msanii huyo alifariki dunia mjini Rancho Mirage, California jana Jumanne akiwa na umri wa miaka 97. Channing alipewa heshima na tuzo ya Tony kwa umahiri wake katika sanaa alipocheza kama Dolly Levi katika miaka 1964.